Wafanyakazi wa kuajiriwa na wa kujiajiri, wamachinga, bodaboda, wachimbaji wadogo wadogo wa madini na makundi mengine yote vimeendelea kushuka, thamani yao ya maisha imeendelea kushuka mwaka hadi mwaka, huku maskini wao kwa ujumla wao ukiongezeka. Mamilioni ya Watanzania hasa vijana wameendelea kuishi bila ajira na hivyo kuwa mzigo mkubwa kwa familia zao na kwa jamii katika ujumla wake. Bei za bidhaa na gharama za maisha na huduma zote muhimu, chakula, maji, umeme, afya, usafiri, malazi zimepanda sana na kuongeza ugumu wa maisha kwa Watanzania. Watanzania wametishwa mzigo mkubwa wa kodi, tozo, ushuru, ada, kikokotoo ambao kwa pamoja umepunguza vipato vyao na kuwadidimiza zaidi katika umaskini na maisha magumu. Ndugu wa Tanzania, mlango mmoja ukifungwa, mlango mwingine unafunguliwa. Kwa vile serikali imekataa mabadiliko ambayo Watanzania wameyataka kwa njia za mazungumzo na maridhiano, sasa Watanzania watayapata mabadiliko hayo kwa njia ya nguvu ya umma na njia nyingine za mashinikizo ya umma kama vile maandamano, migomo na njia nyingine za aina aina mbalimbali. Ili kutekeleza azma hii, sisi CHADEMA kwa sasa tutachukua hatua zifuatazo. Peoples. Peoples. Baada ya maandamano makubwa na iliyofanikiwa ya majiji ya Dar es Salaam, Mwanza, Mbeya na Arusha, sasa tunaingia katika hatua ya pili itakayohusisha kitu ambacho sisi kamati kuu tumekiita, na tunawaomba Watanzania wote na wanachadema wote wakiite na wakitambue kama wiki ya maandamano. Wiki ya maandamano ambayo itafanyika katika makao makuu ya mikoa yote nchi nzima yatakayoanza tarehe 22 hadi tarehe 30 mwezi Aprili mwaka 2024. Narudia, sasa tunaingia katika hatua ya pili itakayohusisha wiki ya maandamano katika makao makuu ya mikoa yote nchi nzima yatakayoanza tarehe 22 mwezi wa Aprili hadi tarehe 30 mwezi wa Aprili mwaka huu. Kamati kuu yetu imetambua na inaheshimu kwamba imani zetu zote kubwa sasa hivi ziko katika mifungo mbalimbali. Wakristo wako kwenye mfungo wa Kwaresma na wenzetu Waislamu hivi karibuni wataanza mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumesogeza kwa mwezi mzima na zaidi mbele ili turuhusu wenzetu wenye imani zao wote wamalize mifungo yao ya ibada ili tuweze kujumuika kwa pamoja Watanzania baada ya Kwaresma na baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, tuweze kuandamana kuieleza serikali ya Chama cha Mapinduzi, Watanzania wana njaa, Watanzania wamechoka kupuuzwa. Sambamba na hilo, kwa kuwa tulitoa mwito kwa serikali kuleta mpango mkakati wa kupunguza gharama za maisha na wameshindwa, kamati kuu imejiridhisha kwamba Chama cha Mapinduzi hakina mbinu, utashi wala dhamira ya kupunguza gharama za maisha ya wananchi. Kwa hiyo sisi kama chama, pamoja na kwamba hatuko serikalini, tuna uwezo wa kufikiri, tuna uwezo wa kubuni, tuna uwezo wa kutafiti. Kwa hiyo kamati kuu imeelekeza kamati ya wataalamu wa chama kuandaa mpango wa taifa wa kunusuru wananchi na ugumu wa maisha, kupunguza bei za bidhaa na huduma muhimu na mzigo mkubwa wa maisha magumu unaowakabili wananchi wetu wote, tukiwemo sisi wenyewe. Peoples. Aidha, kamati kuu inaagiza wanachama wetu waliopo duniani, waliopo katika mabara yote duniani, bara la Asia, nchi mbalimbali za Kiafrika, bara la Ulaya, bara la Amerika, Ambao kwa kifupi tunawatambua kama diaspora, nao wajiandae kufanya maandamano makubwa katika miji yote mikubwa duniani kuifahamisha Tanzania kuna ubakaji mkubwa wa demokrasia, na ili jumuiya ya kimataifa itambue mateso wanayowapata Watanzania. Tutaandamana Umoja wa Mataifa, tutaandamana London, tutaandamana Berlin, Jerumani, tutaandamana Tokyo, Japan, tutaandamana China katika miji mbalimbali, tutaandamana South Africa, tutaandamana Nairobi, tutaandamana Ufaransa, Paris, na tutaandamana maeneo mengi ya dunia yetu, Canada, kila mahali. Kwa sababu tukikaa kimya wa Tanzania tunaoteseka ni mamilioni, wakati wachache wetu wanaendelea kuneemeka katika taifa ambalo ni letu sote. Ndugu wa Tanzania, tutazidisha na kuendeleza mapambano haya hadi hapo Chama cha Mapinduzi kitakapotekeleza madai halali ya muda mrefu ya Watanzania ya kuipata katiba mpya, mfumo mpya wa kidemokrasia na uchaguzi, hadi hapo Watanzania watakapopata nafuu na hali yao ya maisha kwa kupunguziwa gharama za maisha, bei za bidhaa na huduma zote muhimu katika maisha yao. Ndugu wa Tanzania wenzangu na ndugu wanachama na viongozi wa chama chetu pendwa cha CHADEMA, mtatambua tulipoanza mipango ya maandamano tulilalamikia sana sheria zilizokuwa bungeni, tukitaka serikali isizikimbize zile sheria bila kwanza kusikiliza na kuheshimu maoni ya Watanzania. Mabadiliko tuliyoyataka yalilenga kutibu maeneo mbalimbali ambayo tumeona yana upungufu wa kisheria na kikanuni, ambako yamevuruga chaguzi zetu kwa wakati wote tangu mfumo wa vyama vingi vya siasa umeanza. Wenzetu hawakutusikiliza, wameendelea kupitisha walichokitaka wao. Sheria zimefanyiwa cosmetic change, kubadilisha maneno na lugha, lakini hazijatibu yale matatizo ya msingi yanayosababisha chaguzi za nchi yetu zisiwe huru, zisiwe za haki na zisiwe za kuaminika, na hivyo kutupatia viongozi ambao wametokana na chaguo la wengi, na tunavyosema siku zote, chaguo la wengi ni chaguo la Mungu. Kamati Kuu kuna mambo imeainisha ambayo yanaonyesha kwamba sheria hizi hazijaweza kukidhi maeneo ambayo nitayataja hapa katika hatua inayofuata. Kwanza, siku zote tumesema lazima pawepo na tume huru ya uchaguzi. Na sifa za tume huru ya uchaguzi kwa mtu yote mwenye akili timamu zinajulikana. Kwa hiyo miongoni mwa maeneo ambayo bado tunayalalamikia ni kuundwa kwa tume huru ya uchaguzi na kubadilishwa kwa mfumo mzima wa kuendesha na kusimamia chaguzi zote nchini. Pili, kubadilishwa kwa mfumo mzima wa kutenga majimbo ya uchaguzi ili kuhakikisha kwamba majimbo ya uchaguzi yanazingatia idadi sawa ya watu wanaowakilishwa. Kuna mbunge wa Dar es Salaam leo anawakilisha watu 500,000, wapiga kura 500,000, 600,000. Lakini katika nchi hii kuna mbunge ambaye anawakilisha watu 30,000. Uwiano uko wapi? Haki iko wapi? Kwa hiyo sisi CHADEMA tunasema tunataka mgawanyo wa majimbo uwe kwa mfumo unaitwa population quota, ili Watanzania wote wawe na haki ya uwakilishi. Kwenye mataifa ya wenzetu waliokomaa katika demokrasia wanasema no representation, no taxation, kwamba kama una uwakilishi katika vyombo vya maamuzi hupaswi kulipa kodi. Tunataka bunge letu huko tunakokwenda liwe na uwakilishi wenye uwiano wa kutosha kati ya maeneo yote ya nchi yetu, ili kila Mtanzania afeel kwamba anawakilishwa na mbunge ambaye ni halali. Kwa hili tunasema kubadilishwa kwa mfumo mzima wa uandikishaji wa wapiga kura ili kuhakikisha kwamba kila mwenye sifa ya kupiga kura anaandikishwa kama mpiga kura na kuondoa masharti ya kibaguzi ya kuandikisha wapiga kura. Ndugu wa Tanzania wenzangu, mnapaswa kutambua kwamba sheria ilivyopo leo Inatamka kwamba daftari la kudumu la wapiga kura litaboreshwa mara mbili kati ya uchaguzi mmoja na uchaguzi mwingine. Tangu tumemaliza uchaguzi wa mwaka 2020 hadi leo, daftari la wapiga kura halijawahi kuboreshwa. Mpaka leo tunakwenda kwenye uchaguzi mwingine. Lakini mbali ya hapo, uchaguzi wa mwaka 2020 daftari hili lilichakachuliwa sana. CHADEMA tumedai kwamba daftari hili linapaswa kuandikwa upya ili tuondoe dosari na data ambazo zilikuwa zimekuwa cooked. Idadi ya wapiga kura ilivurugwa sana kwenye uchaguzi wa mwaka 2020. Kuboresha daftari lile ni ngumu, ni lazima tuliandikishwe upya ili liweze kukidhi vigezo vyote vya kuandikisha Watanzania wote wenye haki ya kupiga kura. Nne, kubadilishwa kwa mfumo mzima wa uteuzi wa wagombea ili kukomesha vitendo vya kuengua wagombea wa upinzani. Hawa wenzetu wanapenda kupata vya kunyonga, vya kuchinja vinawashinda. Matokeo yake wanataka bado mifumo ile ile ambayo inaruhusu watu wetu kuenguliwa wagombea wasiweze kugombea iendelee. Kwenye mataifa yaliyostaarabika na yaliyojitambua, mtu haenguliwi kwa makosa ambayo ni madogo madogo, anapewa nafasi ya kurekebisha fomu yake. Na inawezekanaje kwamba watu wanaoenguliwa nchi hii siku zote na upinzani, hakuna hata mmoja wa sehemu anayekosea kujaza fomu? Ni kwa sababu wanaohakiki hiyo mifumo yao ni wao wenyewe kwa wenyewe. Mtu ni mchezaji na mtu ni refari. Tano, kubadilishwa kwa mfumo wa uendeshaji wa kampeni za uchaguzi ili kukomesha vitendo vya kunyanyasa wagombea wa vyama vya upinzani na kuwezesha matumizi sawia ya vyombo vya habari. Na hapa nazungumzia zaidi vyombo vya habari vya umma. TBC sio mali ya Chama cha Mapinduzi, ni mali ya wananchi wa Tanzania. Gazeti la Habari Leo, Daily News, haya hivi ni vyombo vya habari vya umma. Lakini leo vinatumika kama vile ni mali binafsi ya Chama cha Mapinduzi wakati vinaendeshwa na kodi za Watanzania wote. Kubadilisha mfumo mzima wa gharama za uchaguzi na namna ya kuzisimamia. Kubadilisha mfumo mzima unaohusu maadili ya uchaguzi na namna ya kuyasimamia. Unyanyasaji wa wagombea upinzani kwa kisingizio cha maadili ya uchaguzi. Takumbuka kwenye uchaguzi wa mwaka 2020 mgombea wetu wa urais Mheshimiwa Tundu Lissu alisimamishwa kufanya kampeni na kitu kinachoitwa tume ya maadili au kamati ya maadili ya vyama vya siasa. Kuna vyama vinakaa, vinachezeshwa chezeshwa, vinatumika, eti vinakaa kikao, vinamsimamisha mgombea wa chama kikuu cha upinzani asifanye kampeni kwa siku 7. Sheria kama hizi ni uhuni ambao haupasi kuendekezwa. Hizi sheria ambazo wanadai zimefanywa mabadiliko, bado uhuni na ujinga huu uko ndani yake. 8, kubadilisha utaratibu wa upatikanaji na uapishaji wa mawakala wa vyama au wagombea na utaratibu wa kupiga na kuhesabu kura na kutangaza matokeo ya urais. Ndugu zangu wana CHADEMA na ninyi waandishi wa habari na Watanzania wote mnaonisikiliza, vyama vya upinzani tunajua maumivu tunayopokea kwenye chaguzi kuliko Chama cha Mapinduzi. Sisi ndio ambao tunavaa viatu vilivyotubana, tunajua sisi. Sasa sisi ambao tuna malalamiko tunataka turekebishe ili pawepo na haki, wenzetu hawataki. Tunataka Watanzania watuelewe, na sisi ni viongozi tu. Wanaoathirika ni ninyi wote. Waandishi wa habari mnaathirika, wakulima wetu wanaathirika, wavuvi wetu wanaathirika, wafanyabiashara wetu wote wanaathirika. Sisi ni messengers ambao tumebeba mzigo wa kufikisha ujumbe huu kwa niaba yenu, na ndio sababu tunataka tuandamane wote kwa umoja wetu, waendelee kuona sio maandamano tu ya Mbowe na Lissu na Mnyika na Msigwa, ni maandamano ya maelfu na mamilioni ya Watanzania. Ndio sababu tumeamua sasa tuendelee kuwaonyesha kwamba tunapozungumza tuna watu tunawakilisha, wajione sauti za Watanzania ni kina nani. Namba 9, Kuweka mfumo mpya na bora zaidi wa kutatua migogoro yote ya uchaguzi katika hatua zote za mchakato wa uchaguzi. Kubadilisha uteuzi na utaratibu wa madiwani na wabunge wa viti maalum. Kuweka utaratibu wa kikatiba na kisheria utakaowezesha wagombea binafsi kushiriki katika uchaguzi kama wagombea katika ngazi zote za uchaguzi katika taifa letu. Tunachokipigania hapa ni uhuru wa watu. Takwa la kisheria kwamba lazima ugombee kupitia chama cha siasa ni kuwanyima Watanzania uhuru wao. Wape Watanzania uhuru, akiamini yeye hataki chama cha siasa, lakini ana haki ya kugombea nafasi, apewe haki hiyo, ni haki yake ya msingi. Na mahakama mbalimbali zimeshatoa maamuzi ya kimahakama kuhusu mambo haya, lakini serikali kwa sababu ni kiziwi, inajilinda, inajihifadhi, haisikilizi kilio cha wananchi. Ndugu zangu, CHADEMA itaendelea kuunganisha nguvu za Watanzania wote kwa kushirikisha vyama, makundi mbalimbali ya kijamii katika hatua hii muhimu ya mapambano ya kidemokrasia katika nchi yetu. Tunaendelea kuitaka serikali ya CCM kusikiliza na sisitiza, tunaendelea kuitaka serikali ya CCM isipuuze sauti za wananchi. Mwalimu Nyerere aliwaonya na sisi CHADEMA tunawaonya, waache kiburi na dharau kwa taifa, wasikilize na kuheshimu maoni na matakwa ya Watanzania wote, ili hatimaye tujenge taifa lenye haki, uhuru, demokrasia ya kweli, maendeleo ya wote na utengamano wa taifa. Amen. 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 Peoples. Kwa hiyo ndugu zangu, mtakumbuka tulizungumza na Chama cha Mapinduzi kwa muda mrefu, wakatupuuza. Wanatulazimisha kwenda kwenye ruti ambayo hatukupanga kuifanya. Tutatembea mpaka viatu vyote viishe soli. Na kama wanafikiri ni masiara, waendelee kupuuza. Sisi CHADEMA tumesema siku zote, huko nyuma tuliamua tuzungumze, sio kwamba tuliogopa ama tulishindwa kuchukua hatua. Wakatudharau, wakatupuuza. Sasa tumeamua kuandamana. Tutaandamana mpaka haki zetu zipatikane, na huu ni mwendelezo tu. Tunamaliza raundi hii, tunawasikiliza mnasemaje. Hayo mengine tutatangaziana mbele ya safari. Hatua kwa hatua kwa hatua kwa hatua. Tuko tayari kwa mazungumzo wakati wote, lakini mazungumzo hayatazuia ama kusitisha maandamano yetu. Tutaandamana, anayetaka kuzungumza tuzungumze, huku tunaandamana. Mambo ya msingi yakisikilizwa, basi twendeni tukaijenge demokrasia, tukaviandae vyama vyetu kwa uchaguzi. Lakini wakiendelea kutupuuza, wakafikiri ni nguvu ya soda, watashangaa. Ndugu wa Tanzania, ndugu viongozi wenzangu, asanteni sana kwa kunipa nafasi na kunisikiliza. Waandishi wa habari, na mimi niungane na wenzangu kuwaomba radhi sana. Tulikubaliana tuanze saa 6, tuweni radhi. Changamoto zimekuwa ni nyingi, lakini tunashukuru hatimaye tumemaliza. Tunaomba mpeleke ujumbe huu kwa Watanzania wenzetu wote wanaotusikiliza na ambao hawakutusikiliza katika hatua ya sasa. Mungu awabariki sana, asanteni.
Waandishi wa habari naona wanachukua vifaa vyao, si ni ishara ya kuridhika, hawana maswali. Kuna wenye maswali? Haya, niombe wale wenye maswali tafadhali. Ndio.
Asante sana. Kwa jina naitwa Abdullah Bey kutokea Radio Padia Botswana na East Africa TV. Nilikuwa na maswali mawili.
Ndio.
Swali la kwanza ni kuhusiana na katiba mpya. Kwa jinsi ambavyo tunamsikiliza mwenyekiti, Inaonekana kwa jinsi ambavyo nimekusikiliza binafsi, inaonekana kwamba CHADEMA inaamini bila katiba mpya haiwezi kukaa madarakani na kumaliza shida za Watanzania. Swali langu, mwaka huu 2024 tunaingia kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Mwaka 2025 uchaguzi mkuu. Muda mchache umebakia, na bila shaka mchakato wa kuipata katiba mpya pengine unaweza kuchukua muda mrefu zaidi. Hii maana yake nini? CHADEMA mmeshakubali ya kwamba uchaguzi huu utakuwa mgumu kwenu ama vipi? Mtazamo wenu uko vipi kuhusiana na swala hili? Au muda huu unatosha pia kuipata katiba mpya? Hilo swala la kwanza. Swala la pili, kuhusiana na mgawanyo wa majimbo. Mwenyekiti ameeleza hapo ya kwamba anataka ile mgawanyo wa majimbo ubase kwenye population. Sasa swali langu, mgawanyo wa majimbo kama utajikita katika kuangalia idadi ya watu, hiyo population, naona kama eneo kubwa la kijiografia, eneo linaweza kuwa na mbunge mmoja, kwa sababu Watanzania wengi tumekusanyana katika eneo dogo kama Dar es Salaam ambako watu ni wengi zaidi, lakini kama huko kusini hapa Mtwara mjini tupo 100,000 kama na nusu hivi, kienda Masasi watu 300,000. Kwa hiyo ukitaka kuunda majimbo kwa kutumia idadi ya watu, bila shaka unaweza kukuta eneo kubwa kanda ya kusini nzima inabidi iwe na mbunge mmoja. Uwakilishi wa namna hii kweli utakuwa na tija? Kwa sababu mimi mtazamo wangu naona kama eneo la kijiografia ndilo ambalo, eneo moja la kijiografia ndilo ambalo inabidi kuwa na mwakilishi kwa sababu ya kufanana kwa hali ya kiuchumi, hali ya hewa na hali ya kijamii katika ile sehemu ya watu.
Umeeleweka.
Asante sana.
Swali la pili kama lipo. Ndio.
Asante. Jina langu ni Bryson Mshana.
Nani?
Bryson Mshana, katibu wa Chama cha Waandishi wa Habari mkoa wa Mtwara.
Ndio. Ndio.
Mimi na swali ama kuomba kupata ufafanuzi. Katika siku za hivi karibuni kumekuwa na swala la mkanganyiko juu ya upatikanaji wa bima za afya. Hicho kinachoitwa kitita bado kimeonyesha kwamba ni changamoto kwa Watanzania ambao wanapata huduma za afya kupitia mfumo huo wa bima za afya.
Mfumo huu
Lakini vile vile kuna bima za afya kama Toto Afya Kadi ambayo ilifutwa na NHIF mwaka jana.
bima za afya kama Toto Afya Kadi ambayo ilifutwa na NHIF mwaka jana, na moja ya sababu zilizotajwa na waziri mwenye dhamana ilikuwa ni kwamba gharama zinazo kwenye matibabu kubwa.
Na moja ya sababu
Ni vile vile wazazi wanapeleka watoto kwenye hospitali ambazo za private kuliko za serikali. Sasa swali langu ni je, Chama cha Demokrasia na Maendeleo kina mkakati gani wa kuona namna ya kulishughulikia hili, hata kama ni nje ya maandamano na mikutano, lakini kwa sababu CHADEMA ni moja ya vyama ambavyo vina wanasheria, kama kuna uwezekano wa kwenda hata mahakamani kuzuia hivyo vitu vinavyoendelea kwa sasa kwa maslahi mapana ya wananchi na watoto wa Kitanzania.
Azam TV. Kwanza mnaenda, je, mnadhani mmeweza kufikia malengo kiasi gani, na labda hizi zinaweza zikafificha haya malengo ambayo mmejiwekea? Lakini swala langu la pili namuuliza mwenyekiti kama ni mwanasiasa. Sasa hivi karibuni tumesikia upande wa pili wa CCM, sasa rais amepanga utaratibu mpya wa kusikiliza kero za wananchi. Je, kama chama mmeupokeaje utaratibu huu wa kusikiliza kero za wananchi?
Kwamba atakuwa anasikiliza kila mwananchi moja moja kwa wananchi wote milioni 61.
Ya ndio huo sasa.
Okay. Asante. Ndio, kuna swali la mwisho naomba viongozi mlifuatilie. Swali la nne la mwisho tafadhali, karibu.
Asante. Kwa jina naitwa Omari Mikoma, mimi ni mwanahabari wa The Chanzo. Swali langu kuhusiana na uwanda wa maandamano. Tunaona safari hii mmekuja na uwanda mpana zaidi, mmeamua kufikisha nchi kwamba kuna baadhi ya watu ambao wako nje ya nchi lakini wa Tanzania na wao watapata nafasi ya kuandamana huko. Nilikuwa nataka kufahamu kwa namna gani hii mnaona itakuwa na tija, lakini na kwa nini pia mmeamua kuja na mbinu hii kwenye haya maandamano? Asante.
Shukrani. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikuombe sasa, kuna maswali manne uje uweze kuyatolea ufafanuzi. Karibu sana.
Ndugu waandishi wa habari, nawashukuru kwa maswali yenu. Tutagawana kazi ya kuyajibu maswali haya. Nitajibu baadhi ya maswali na sehemu ya pili ya maswali yatajibu makamu wangu mwenyekiti Mheshimiwa Tundu Lissu. Bwana Abdullah Abeid kutoka Radio Maria na EATV, East Africa TV. Yeye anauliza kama hatupati katiba ni kwamba tumeshakata tamaa ya kushiriki au kushinda uchaguzi. Anatuhukumu yeye, sisi hatujasema hivyo wala hatuja declare hivyo. Tunatambua kuipata katiba ni mchakato mrefu, lakini mchakato unakuwa mrefu zaidi kwa sababu ya kukosekana kwa utashi wa kisiasa. Tangu tumeanza kuzungumza lugha ya kuitaka katiba mpya ni muda mrefu, lakini wenzetu wa upande wa pili kwa makusudi wanachelewesha mchakato, alafu dakika za mwisho wanakuja na excuse kwamba muda hautoshi kuipata katiba mpya. Sisi kama wapinzani na wadau wengine tulifika hatua tukasema sawa basi, tumeshachelewa kuipata katiba mpya kwa makusudi yenu, basi angalau tuanze mchakato wa kurekebisha sheria ya mabadiliko ya katiba ili process iendelee, lakini ianze katika awamu hii. Tulivyofika hatua hiyo, wakasema kwanza wananchi wanahitaji miaka 2 ya kupata elimu. Uhuni tu. Hawa ni watu ambao walitumia mabilioni ya fedha ya Watanzania kuendesha bunge la katiba ambalo rais wetu leo alikuwa makamu mwenyekiti kwenye bunge la katiba. Maoni ya Watanzania kwa mamilioni yalikusanywa na mzee Warioba. Kama pangekuwa kuna utashi wa kisiasa, kazi ya kumaliza mchakato wa katiba excuse me, haihitaji hata miezi 4 au 6, inakamilika. Lakini tukasema sawa basi, wala hebu tuliweke hilo liende basi baadaye, tufanye what we call minimum reforms, tufanye marekebisho machache machache kwenye sheria zetu za uchaguzi, tuweze kuipata tume huru, sheria nzuri ambazo zitafanya chaguzi zetu ziwe na heshima. Makongamano yakafanyika, makongamano mbalimbali ya TCD, makongamano ya vyama vya siasa, kuna kikosi kazi kilianzishwa, mazungumzo ya maridhiano kati ya CCM na chama chetu cha CHADEMA. Baadaye serikali ikaenda kuandaa miswada ya kupeleka bungeni kuhadaa Watanzania kwamba wanafanya kweli minimum reforms. Ndio hayo tunayolalamikia kwamba shida zote za msingi kuhusiana na chaguzi zetu hazijapata majibu kwa mabadiliko haya ya sheria. Kwa hiyo tunaendelea kusisitiza, ili kuipata katiba mpya lazima iwe na utaratibu wa kisheria. Ndio tumeitaka serikali ipeleke muswada bungeni wa sheria itakayoweza kukwamua mchakato wa katiba, hata kama tutaipata baada ya miaka mingine miwili mitatu. Lakini serikali imefreeze, haitaki kufanya jambo hilo. Sasa hata hayo maeneo ambayo tunataka yafanyiwe marekebisho, ambayo mengine nimeyasoma hapa, hayako kwenye katiba pekee yako, tumekubali tuyarekebishe sheria za sasa hivi, ikiwemo kufanya marekebisho machache katika katiba ambayo tunaitumia sasa hivi, ili msingi wa reform za kiuchaguzi utokane na matakwa ya katiba. Hawataki. Sio kwamba sisi tunapenda kuandamana, hatuna kazi, tuna kazi nyingi sana, lakini hata kuandamana ni sehemu ya kazi yetu.
Ndugu yangu ameuliza vile vile kuhusu mgawanyo wa majimbo. Hili nitamwachia Mheshimiwa Lissu aweze kulijibu. Kuna swali limetoka kwa ndugu Bryson Mshana, katibu wa Mtwara Press Club, kuhusu bima ya afya kinachoendelea nchini na CHADEMA inasemaje. Siku ya tarehe 8 mwezi huu, kesho kutwa, ni siku ya wanawake duniani, na hakuna watu wanaoathirika kwenye hoja ya afya kuliko wamama, kwa sababu wamama wao wenyewe ni watu ambao wako wanaumia kwa sababu wana mambo mengi yanayohitaji masuala ya bima, uzazi na kila kitu. Hawa ndio wanaotunza watoto. Wababa tunayajua haya, lakini hatuyajui kuliko kina mama. Na sisi kama chama tumesema tutatoa tamko la chama kuhusiana na hili sakata linaloendelea la bima katika siku ya wanawake duniani ambayo itaadhimishwa rasmi na chama chetu Dodoma tarehe 8 kesho kutwa, na mimi nitakuwa kwenye mkutano ule, nitatoa position na tamko rasmi la chama kuhusiana na bima ya afya katika nchi yetu na mgogoro unaoendelea. Lakini katika hatua ya sasa tunaitaka serikali iwasikilize watoa huduma. Serikali itambue kwamba kutunishiana misuli na watoa huduma kunaua Watanzania wasio na hatia. Kwa katika utaratibu wa dharura na wa haraka, pamoja na kwamba wamesema wako tayari kuzungumza, walikuwa wapi siku zote hawajazungumza na kuelewana? Wasilazimishe watu, kwa sababu gharama za kuendesha huduma za afya zina gharama kubwa kutokana na gharama kubwa za maisha katika nchi yetu leo. Sasa wasiwafanye wale watu wa huduma wakaonekana ndio watu haramu, wakati uharamu umeanzia kwenye vyanzo vya serikali yenyewe. Kwa hiyo wasikilize na waondoe hicho kinaitwa nini Bwana Mika? Hivyo vitita ambavyo wamevitengeneza na bei ambazo wenzetu wanaona kwamba hatutaweza kutoa huduma iliyo bora. Mkiwalazimisha watu wa huduma watatoa huduma isiyo bora, watu wataendelea kupoteza maisha. Msilazimisha haya mambo. Tambueni, tunataka wananchi wetu wapewe huduma na huduma bora, sio huduma inayolingana na pesa iliyotolewa, huduma iliyo bora ya kuweza kukidhi matibabu ya wagonjwa wetu wa Tanzania wenzetu ambao wanafikwa na mahitaji ya matibabu. Bwana John Kaseni anauliza malengo ya maandamano yamefikiwa? Nina imani yamefikiwa sana tu. Maandamano ni process, sio tukio la kwenda kuchuma dodo. Ni process inayopeleka message. Ningekuuliza wewe, umetuona Mwanza? Umetuona Dar es Salaam? Umetuona Mbeya? Umetuona Arusha? Kama jibu umetuona, basi maandamano yamefanikiwa. Yale maelfu ya watu waliotoka kutembea wale kwenye mvua, kwenye jua, vilima, tumetembea jumla ya kilomita zaidi ya 150. Kielelezo tosha, watu wana uchungu na maumivu. Kwa hiyo malengo ya maandamano yamefikiwa na tutakuja Mtwara. Rais ameanzisha utaratibu wa kusikiliza watu. Hivi wewe serikali ina vyombo vyote vya ulinzi na usalama, umebeba uchaguzi wa vijiji vyote nchi, una watendaji wa vijiji vyote na mitaa yote nchi, wote ni wa chama chako. Hawana mfumo wa kukupa taarifa mpaka ukasikilize wananchi. Tumeona maigizo ya mtu anaitwa Mwenezi, anakwenda kuwasikiliza eti wananchi wana kero gani, kero ambazo ametusaidia actually kazi yetu, kero ambazo wananchi wamekwenda kumueleza mwenezi wao zinamaanisha kwamba nchi hii haina serikali, nchi hii haina mahakama, nchi hii haina utawala. Wanaenda kuwasikiliza wananchi, watu wenye utawala. Sisi ndio tukasikiliza wananchi.
Hao ambao wana madaraka ya utekelezaji, utendaji na bajeti ya serikali, wana control bunge, wana control halmashauri zote za wilaya, sheria wanatunga wao, pesa kodi wanakusanya wao, wanaenda kuwasikiliza wananchi. Mifumo ya utendaji katika nchi iko wapi? Serikali zinazojitambua kwenye masuala ya demokrasia zinakusa taasisi, institutions. Our institutions are dead. Utawala wa nchi leo haujengi taasisi. Utawala wa nchi leo unaendeshwa kwa utashi wa rais. Ndio sababu unasikia kila mmoja anasema rais amesema, rais ametoa, rais amesaidia, mama amejenga, mama ametoa. Pesa zenu walipa kodi, sio mali ya rais. Huu ni uchawa tu ambao unaharibu nchi yetu. Omari Mikono anauliza, mmepanua wigo wa maandamano. Brother, mbona bado sana ngoma hii? Akijaeleweka kuna siku kitaeleweka. Mheshimiwa Lissu, hebu njoo malizia yangu iliyobakia tafadhali.
Asante, asante sana. Swali linasema hivi: je, tukiweka utaratibu wa kugawa majimbo kwa kufuata usawa wa binadamu, mbona kuna maeneo yatakuwa na wabunge wachache lakini maeneo yenyewe ni makubwa? Sasa ndugu zangu, kwanza naomba nianze kwa kulijibu hili swali, nianze kwa kusema hivi: katika nchi zote za kidemokrasia zote, kuanzia Kenya hapa, Malawi, Zambia, Afrika ya Kusini, za Ulaya unazoweza kuzifikiria, kanuni kuu ya kutenga majimbo ya uchaguzi ni idadi sawa ya wapiga kura, ya wanaowakilishwa. Kwa hiyo ni kanuni kuu ya kidemokrasia katika nchi zote za kidemokrasia. Hilo la kwanza. Pili, kanuni hiyo ya usawa wa watu, usawa wa idadi ya wawakilishwa, sio ngeni kwetu. Ilikuwepo wakati tunapata uhuru. Katiba yetu ya kwanza ya uhuru ya mwaka 61 ilisema hivyo. Majimbo ya uchaguzi yatatengwa kwa kufuata idadi sawa ya wanaowakilishwa. Katiba ya kwanza ya nchi hii ya uhuru. Katiba ya pili ya nchi hii, katiba ya jamhuri, ilisema hivyo ya mwaka 62. Katiba yetu ya tatu inaitwa katiba ya mpito ya mwaka 65 ilisema hivyo, usawa wa wananchi wanaowakilishwa. Katiba yetu ya sasa ya mwaka 77 ilisema hivyo. Unapotenga majimbo ya uchaguzi, tume itaangalia usawa wa idadi ya watu. Hii ya sasa, na ilisema hivyo kuanzia mwaka 77 ilipotungwa mpaka mwaka 92 wakati tunaingia kwenye mfumo wa vyama vingi vya siasa. Huu utaratibu wa sasa unaosema tume iangalie milima, mabonde, mapori, majangwa, mito, tume iangalie hali ya kijiografia. Huu ni utaratibu ulioingizwa kwenye marekebisho ya katiba ya mwaka 92 yaliyotuingiza kwenye mfumo wa vyama vingi vya siasa.
Kwa utaratibu tunaosema urudi ni utaratibu ambao ulikuwepo kwenye katiba yetu kwa miaka 30, uliondolewa mwaka 92 kinyemela. Hilo ni la pili. La tatu, matokeo ya kuwa na utaratibu huu wa milima na mabonde na barabara na simu ni nini? Naomba mnisikilize kwa makini. Tuko Mtwara hapa. Mkoa wa Mtwara, kwa takwimu za Tume ya Taifa ya Uchaguzi juu ya uchaguzi wa mwaka 2020, mkoa wa Mtwara ulikuwa na wapiga kura walioandikishwa 930,000. Ulikuwa na majimbo 10 ya uchaguzi. Mkoa wa Dar es Salaam, ambao kwa mujibu wa takwimu hizo ulikuwa na wapiga kura 3,427,000, ulikuwa na majimbo 10 vile vile. Kwa wastani jimbo moja la Mtwara lilikuwa na wapiga kura 93,000, wakati jimbo moja la Dar es Salaam lilikuwa na wapiga kura 342,000 wastani. Ukiangalia majimbo moja moja, Temeke ilikuwa na wapiga kura 478,000. Zanzibar nzima ilikuwa na wapiga kura walioandikishwa, nazungumza takwimu za tume. Zanzibar nzima ilikuwa na wapiga kura 566,000, ilikuwa na majimbo 50. Kwa wastani jimbo moja la Zanzibar wapiga kura 10,600. Wastani wa Dar es Salaam wapiga kura 342,000 kwa jimbo moja. Mkoa wa Mbeya ulikuwa na wapiga kura 1,300,000 na ushee, majimbo 7. Mkoa wa Iringa una wapiga kura 420,000 na ishirini na ngapi, majimbo 6. Mkoa wa Tanga wapiga kura 1,300,000, majimbo 12. Mkoa wa Morogoro wapiga kura 1,800,000, majimbo 11. Nini hii? Jimbo la Handeni vijijini wapiga kura 132,000. Jimbo la Handeni mjini wapiga kura 24,000. Kwa sababu utaratibu wa uwakilishi umeharibiwa. Wanatengenezeana majimbo. Mahali fulani panaitwa Kavuu. Kuna waziri mkuu fulani alikuwa anatoka pale anaitwa Mizengo Pinda. Wanataka kumtengenezea mtoto wake, wakatengeneza kajimbo kanaitwa Kavuu, Kavuu au Tanganyika. Kwa utaratibu wetu wa kutengeneza majimbo ni vurugu tupu. Na la mwisho liko hivi. Haya matatizo ya uwakilishi yamepigiwa kelele na watazamaji wa chaguzi zetu tangu mwaka 95 tulipofanya uchaguzi wa kwanza wa vyama vingi. Ukisoma taarifa za watazamaji wa kimataifa na wa ndani, wanasema mfumo wa uwakilishi wa Tanzania haufai kwa sababu kura moja inatakiwa kuwa na uzito sawa na kura nyingine. Uzito wa kura ya Dar es Salaam, kura moja ya Dar es Salaam unatakiwa uwe sawa na uzito wa kura moja Kagera au Mwanza au Zanzibar au wapi.
Sasa, na sababu ni rahisi sana. Wanaowakilishwa sio ni binadamu. Tunachagua wabunge watakaowakilisha binadamu. Hawatawakilisha ng'ombe, hawawakilishi milima, hawawakilishi mabonde, hawawakilishi barabara, wanawakilisha binadamu. Na kwa sababu wanawakilisha binadamu, lazima kuwe na usawa wa uwakilishi wa binadamu hao. Ndio maana kwenye nchi za kidemokrasia, ukienda Marekani, kuna jimbo linaitwa Vermont, lina mbunge mmoja tu kwenye House of Representatives. Jimbo la California lina wabunge 54 kwa sababu wanawakilisha binadamu, sio milima na mabonde au bahari. Kwa hiyo tunataka utaratibu huu wa kidemokrasia uliokuwa sehemu yetu ya katiba kwa miaka 30 urudishwe, kwa sababu ni uwakilishi wa kidemokrasia. La mwisho namalizia, ukiangalia takwimu za tume za hili swala hili, kuna mikoa katika nchi hii, nazungumza Tanzania, Tanganyika, Tanzania bara, katika mikoa 26 ya Tanzania bara kuna mikoa 10 ambayo idadi yake ya wapiga kura kwa takwimu za tume ilikuwa ni wapiga kura milioni 16 uchaguzi uliopita. Asilimia 55 ya wapiga kura wote toka mikoa 10. Hiyo mikoa 10 ilikuwa na majimbo 99, asilimia 44 ya majimbo yote. Mikoa 16 iliyobaki ilikuwa na wapiga kura milioni 13, asilimia 45 ya wapiga kura wote walioandikishwa 2020. Mikoa hiyo yenye asilimia 45 ya wapiga kura ilikuwa na majimbo 125, asilimia 56 ya majimbo yote. Nilifikiri na kanuni ya kidemokrasia inasema wengi wape, walio wengi wape majimbo zaidi. Kwa Tanzania wachache wape, wachache wape, walio wachache wape majimbo mengi. Hiyo sio demokrasia. Nawashukuruni sana.
Nawashukuru sana waandishi wa habari. Tumefikia mwisho wa tamko letu au azimio la Mtwara. Nitaomba sasa wajumbe wa kamati kuu tukaendelee na kikao.
Asanteni sana.